Rasulillah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala ali wa ashabi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi cha pili cha kupokea majibu ya maswali yetu ambayo tumetoka kwa kusanya katika muda mchache tu uliopita. Naam, swali letu la kwanza lilitoka kwa ndugu yetu Saidi wa kule Mkuranga. Alitaka kujua katika dhambi miongoni mwa dhambi ni dhulma. Kwa hiyo anataka kujua kwamba kama mtu ametubia lakini katika kutubu kwake anataka arejeshe mali ile aliyoidhulumu, lakini yule ambaye amemdhulumu mtu basi hamjui yuko wapi, lakini anajua ni kiwango gani. Na hasa hakiwa vile vile, je, akiwa ni ambaye si Muislamu, je, anaweza kumrejeshea mali yake katika njia gani? Basi ni hivi. Swali lake basi ni kwamba dhulma, kuna dhulma kama alivyosema, maana yake ni namna mbili. Kuna dhulma ambayo mtu anafanya kwa ajili ya nafsi yake, kwa ajili ya Mola wake. Kwa mfano mtu akiacha kuswali ni dhulma, akiacha kuhiji na ana uwezo basi anakuwa amedhulumu nafsi yake. Kwa hiyo toba yake ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa mwenye kuanza kufunga au mwenye kuanza kuswali basi au mwenye kuweza kwenda hija. Lakini kama atakuwa mtu amedhulumu kwa kudhulumiana sisi kwa sisi, kama ni haki ya mwanadamu kwa mwanadamu mwenzie, basi ni haki ya yule mtu kwanza arejeshe kile alichokidhulumu, basi hapo ndipo alete tauba, kwa kuwa ameweza pengine kumdhuru yule ambaye amemdhulumu. Pengine kama mtu alichukua pesa ya mtu kwa dhulma, maana yake ameingia katika mashaka kimaisha, maisha yake yote yalikuwa katika dhiki. Kwa hiyo muda wa kuweza sasa anataka kutubia, lazima amuombe msamaha na aweze kurejesha mali ile. Kwa hiyo basi ikiwa ambaye amemdhulumu na sasa anataka kurejesha haki na ili atubie, na wale yule mtu ambaye alimdhulumu hajui yuko wapi wala atampata wapi, basi inatakiwa amtolee tu sadaka, amtolee sadaka kwa maana ya kwamba nia yake au anakusudia kwamba sadaka ile na fadhila zile za sadaka ile na ile pengine ni pesa anataka kuzirejesha sasa, ni kwamba fadhila ziende kwa huyo aliyekuwa amemdhulumu. Kwa hiyo alhamdulillah, yule aliyedhulumiwa, kwa sababu na huyu ni mja wa Allah na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaelewa namna gani ya kupangilia hizi kheri ziende namna gani kwa hao waja wake. Kwa hiyo biidhnillah ile mali ambayo atakuwa ameitoa huyu ambaye alikuwa amedhulumu itamsaidia yule ambaye alidhulumiwa biidhnillah huko aliko, kwa sababu ya nia nzuri ya huyu ambaye amedhulumu, na inshallah yule ambaye amedhulumu atakuwa katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tujue kwa kufanya dhuluma kwa mfanyia ambaye si Muislamu ni makosa, hali kadhalika haifai kumdhulumu mtu ambaye si Muislamu, yani kwa maana akiwa ni Mkristo au Myahudi haturuhusiwi katika sheria kumdhulumu huyo haki yake. Apewe haki, kila mwenye haki yake apewe haki yake. Kwa hiyo ni sheria na imekataza kabisa kuwafanyia vitendo vya dhulma wale ambao ni sio Waislamu, na haswa pale unapokuwa si maadui zetu au wamo katika amani ndani ya Uislamu. Kwa hiyo ni vizuri kuchunga vile vile mipaka ya wale ambao sio Waislamu. Naam. Ndugu yetu Muhammad wa Zanzibar alikuwa anataka kujua kwamba anaelezea kwamba kuna kaka yao ambaye alikuwa na mke na yule mke akaachana naye, lakini kisha mwisho wa siku watoto walibaki na mama yule, lakini yule mama mwisho wa siku akawa amekwenda kueleza kwamba yani wale watoto sio wa yule baba, kwa maana wa yule mumewe. Kwa hiyo hata kufikia kutaka kuolewa basi amekataa na mpaka katika mahakama amepeleka kesi yake, na mwisho wa siku amethibitishia kwamba yeye sio yule, sio mumewe na wale watoto sio wake. Kwa hakika hili ni jambo la hatari sana na ni dhambi kubwa ikiwa uhakika unajulikana kwamba huyo au watoto ni wa yule mama. Kwa hiyo kama mwanamke huyo amefanya dhulma namna hii mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachukua dhima kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama, na atakuwa ni mwenye kujuta kama anafanya dhulma. Kwa hiyo kinachotakikana huyu mama arejee nafsi yake na atafakari vizuri na ajue uhakika, kwa sababu ukweli pengine halisi anaujua, lakini anajaribu kuyumbisha ili kwa sababu ya yale maudhi pengine yaliyojitokeza ndani ya ndoa yao. Kwa hiyo anataka kumdhulumu huyu mama haki kwa huyu aliyekuwa mumewe. Kwa hiyo ajirejee katika nafsi yake na aogope, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kweli kwamba hawa watoto sio wake, basi vile vile itajulikana siku ya Kiyama, lakini atahadhari. Lakini kama ilikuwa bado ni watoto wake, basi arejee na akiri kwamba ni mwanae, ni watoto wake, na atoe, aweze kutoa idhini ili yule binti aweze kuolewa. Kama itakuwa ni matokeo yake ni hayo mpaka kadhi amepitisha, basi yule anayekuwa kadhi sasa, anayekuwa walii wa yule binti kama anataka kuolewa, basi ni kadhi wa eneo husika.
Yeye anaweza akatoa idhini ya kuweza kuolewa kwa yule binti ambaye pengine amefikia kutaka kuolewa. Naam, ndugu yetu Ramla kule Musoma alikuwa anasema kwamba baba yao amefariki, lakini na wao wapo katika familia moja walikuwa wakifahamiana, lakini baada ya maziko na kumalizika kwa shughuli zote za mazishi, basi wakajitokeza watoto ambao wakadai vile vile yule ni baba yao na wamezaa na mama mwingine, kwa hiyo nao wanahusika katika familia hiyo. Haya ndi yale mambo ambayo tunatahadharisha. Baadhi ya watu wanakuwa na mke wa pili ambaye anaweza kuwa amempata kisheria, tusimdhanie shari kwamba pengine alizini nao, la, tuchukulie kwamba alimuoa kasiri na akazaa naye hawa watoto, lakini mke wa kwanza huyo hakujua, wala hawa ndugu hawajui kwamba wana ndugu zao wengine. Haya ni makosa. Ndio maana inapendezwa, maanake inapendekezwa kwamba mtu anapotaka kuwa mke wa pili na mke wa kwanza naye afahamu. Ndio vinatokea vitu vya namna hii, kwa matokeo yake baadaye wanajitokeza watu wanajisema kwamba na wao ni wanahusika katika ile familia. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ni mambo ambayo yanatakiwa wanaume tusifanye mambo ambayo ya kuja kuleta utata baada ya sisi kuwa tumeondoka. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ajue mke wa kwanza kwamba mimi mume wangu ana mke mwingine na ana watoto fulani, hata kama baadaye ni kwamba yule mke wa kwanza pengine hapendi, anachukizwa na hilo jambo, la, fanya kabisa, alafu baadaye mjulishe, hata kama pengine watoto hawajatokea, ili ikija kutokea wewe umeondoka duniani, kwa sababu kuna haki nyingine za kimirathi zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kwa hiyo kukiwa na usumbufu wa namna hii inaweza kutokea mashaka na vitu vya namna hii, lakini kutokana na kwamba maisha haya ni ya kidunia na haya yote tunayomiliki ni mambo ya muda mchache ambayo yote yataondoka katika mikono yetu. Hizi mali wakati mwingine zinasababisha watu wanakuwa katika hali ya magomvi. Wakishaona pengine amejitokeza mtu mwingine ambaye walikuwa hata wamjui, wanaweza wakamkataa, wakawa ugomvi, ukatokea kesi, wakapigana watu. Wakati mwingine mauaji yanaweza yakatokea kwa sababu ya vitu vya namna hii, na sababu hasa inatokea ni huyu mwanamume. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kama anavyoeleza na ni dada yetu Ramla kwamba inatakikana hao ndugu zenu ambao wamejitokeza na wanathibitisha uthibitisho kwamba huyo ni baba yao, na kweli vigezo na masharti vikiangaliwa vikizingatiwa, inaonyesha ya kwamba kweli huyo alikuwa ni baba yao, basi wakaribisheni wawe ni ndugu zenu, kwa sababu muweze kushirikiana na maisha yaweze kuendelea. Hata kama ni masala ya mirathi, basi ikishathibitika kwamba wana haki wako ndani ya ndoa, basi wagawiwe mirathi na mali zigawanywe, kwa sababu kama tunavyosema hizi ni mali za kidunia, ni vitu ambavyo ni vidhaifu kabisa: ardhi, majumba, mashamba, sijui wanyama, sijui nini, mali zilizopo ni mambo ya muda mchache sana. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii dunia, lau kanat dunya tusawi janaha ba'udha ma sharibat al-kafru jur'ata ma, wallahi kama hii dunia yote ingekuwa ina thamani ya ubao wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji katika ardhi hii. Angalia ubao wa mbu tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha na hii dunia, na hii pengine ubao wa mbu una thamani kuliko hata hii dunia. Kwa hiyo kama ungekuwa una thamani, hii dunia ingekuwa ina thamani hata sana ubao wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji. Kwa maana yake ni kwamba dunia haina thamani yoyote. Kwa hiyo ni masala ya kupita. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hao ni ndugu zenu, kama ikishathibitisha vigezo na masharti vikiangaliwa ikaonyesha kwa ni ndugu zenu, wakaribisheni, shirikiane nao, endeleeni na maisha, na alhamdulillah Allah atamsamehe baba yenu kama atakuwa amefanya hivyo kwa siri na nyinyi mlikuwa kama hivyo, manake hamjui, basi mmombee dua mzee wenu, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe na amweke katika sehemu iliyokuwa ni nzuri, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu yetu Zena wa Zanzibar anasema yeye alikuwa mfano anaswali alafu akasikia adhana, je, aache kuswali ili aweze kuitikia adhana? Hapana. Ikiwa umekwisha ingia ndani ya swala alafu adhana ndio inatoka, hapana, endelea na swala yako mpaka umalize. Lakini ikiwa vile vile pengine hujaanza kuswali alafu adhana ndio inatoka, ni vizuri, kwa sababu hakuna katazo kwamba adhana inapotoka basi wewe usiswali. La, ni kwamba kuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tumun nida faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, kwa maana kwamba mnaposikia adhana basi semeni kama anavyosema muadhini, na ikimalizika adhana fasalu li alwasila, kwamba niombeni alwasila. Ndio maana tutasoma ile dua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasila wa ati Muhammadan alwasila alfadila ba'thu makaman mahmuda alladhi wa'adta. Kwa hiyo hii dua utatakiwa uiombe baada ya adhana. Kwa hiyo ukiwa ndani ya swala endelea na swala yako, lakini ikiwa bado hujaingia katika sala ni vizuri ukasubiri basi adhana ikiadhiniwa mpaka mwisho, alafu wewe umuombee Mtume sallallahu alaihi wasallam dua hiyo, na Mtume akasema vile vile na wewe vile vile ujiombee dua kabla ya iqama, kabla ya swala haijakimiwa. Ni wakati mzuri sana wa dua, inakuwa mustajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni nyakati ambazo Mtume anahimiza kufanya dua. Kwa hiyo utafanya namna hiyo, kwa maana kwamba ukiwa bado hujaswali basi itika adhana, na kama uko ndani ya swala utaendelea na swala yako. Na ndugu yetu Bakari Kilango wa Dar es Salaam naye alikuja na shukrani zake za dhati na kujaribu kutuweka katika hali nzuri na kutusifia, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala sifa hizo azitakabal, ajalie kweli kipindi chetu hiki na TV yetu hii ikue na iweze lengo lake ifikie, manake kuweza kufikia katika kuongoza umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia sahihi ya kitabu cha Allah na suna sahihi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe ni katika wenye kuwapotosha watu, mwisho wa siku wakaingia katika moto wa Jahannam, na sisi sio lengo letu hata kidogo. Kwa hiyo alikuwa na vile vile na maswali yake, akawa anasema kuna kauli au hadithi inayosemekana kwamba utlubul ilma walau bisin, kwa maana tafuteni elimu walau China. Sasa je, anauliza je, kule watu wa China, je nao ni kwamba watafute elimu pale pale China kwa sababu mtume ametaja kule China, au wao wametaja kwamba kama Mchina naye atafute elimu aje Tanzania? Ni fikra ni nzuri, na usahihi ni kwamba hii si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi dhaifu, yani hadithi dhaifu, lakini kama wanavyosema wanachuoni hadithi dhaifu au makdhub ambayo inapata uwezo sanadi katika, yani inapewa nguvu na hadithi nyingine. Mfano hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utlubu alilma min almahdi ila lahdi, yani tafuteni elimu kuanzia katika mbeleko mpaka katika mwanandani. Kwa maana elimu itafutwe kwa wakati wote, mtu akiwa katika maisha yake haya ya kidunia atafute, ahangaike kutafuta elimu. Kwa hiyo haijalishi unaenda kutafuta wapi. Kwa hiyo ikiwa unaweza kutoka hapo ukaenda China, nenda kusoma. Ikiwa wewe unatoka hapo unakwenda South Africa, nenda. Unatoka hapo unakwenda Marekani, nenda kasome. Lakini ilmu ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio msingi mkubwa. Na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unasoma kwa ajili ya nini? Kuweza kumjua Allah na kuweza kufuata mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kuusaidia umma wake, maana yake kuwasaidia Waislamu na watu wengine ambao utakaporudi katika elimu yako kuweza kuwasaidia, kama ni daktari, kama ni mwalimu, kama ni nani, injinia, kama ni nani, basi utakuwa ni mwenye kuwasaidia wale ambao wanarudi, hasa wakiwa ni Waislamu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba je, wao Wachina wanaambiwaje? La, ni kwamba sasa na Wachina nao kwa sababu pale kwao ndo wapo pale, basi na wao wanaambiwa pengine sasa watoke pale kwao watafute elimu, waje mpaka pengine Ujerumani, waje Saudi Arabia, waende South Africa kwenye elimu ambayo itakaweza kuwasaidia, na hasa katika zile nchi ambazo za Kiislamu kama hivyo tunavyofahamu, kwa mfano Saudi Arabia, kwa mfano Misri, kwa mfano Qatar, wapi nchi ambazo zina Kiislamu zinafundisha Uislamu sahihi, basi watu watoke waende wakatafute elimu. Na zimekuja amri katika Qur'ani, kwa mfano anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kwa maana wama kana almu'minina liyanfiru kafa, kwamba haipasi kwa waumini wote katika ile nchi au ile mji watoke wote. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, basi lau kama kila jamii fulani au kundi fulani, kabila fulani au watu fulani, litoke kundi miongoni mwao, liyatafaqahu fi dini, waende huko wakatafute dini, liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Na ukishakwenda kusoma basi wakipata ile elimu walioipata warejee kwa watu wao, waanze kuwaonya katika yale ambao pengine wanakosea na kuwaongoza katika pale ambapo wanakosea na kuwasaidia pale ambapo hawapajui. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la watu kwenda kusoma, lakini cha msingi maana yake ni elimu hasa hii ya dini, lakini na dunia tusisahau. Ukiwa unasoma dunia yako basi na akhira yako, lakini asilimia kubwa na nguvu kubwa uipe katika akhira, kwa sababu hiyo ndio itakayokufaa katika maisha yako ya dunia na kesho akhira, mbele ya kaburini na siku ya mwisho. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wao wa China hali kadhalika ni kwamba wanatakiwa waende watoke wakatafuta elimu sehemu nyingine. Alafu swali lake la pili nataka kujua, kwa mfano kuna hii ibada ya hija, kwamba mtu anayekwenda kufanya ibada ya hija kule, basi kama itakuwa ni hija yake ni sahihi, gharama za fedha alizotumia ni mali sahihi, basi anarejea hali ya kuwa amefutiwa madhambi yake kana kwamba amezaliwa leo. Maana yake anakuwa kama mtu amefutiwa madhambi, anakuwa kama mtoto mchanga kabisa aliyezaliwa siku ya leo, kwa maana hana dhambi hata moja. Ni kweli kabisa, ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, anasema fadhila hizo je, anaweza akazipata Mtanzania? Anaweza kuzipata Mtanzania kwa sababu pengine inatoka mbali namna hiyo, kwa hiyo mashaka ya safari, gharama, nini mpaka kule na anarejea. Sasa yule aliyoko pale Saudia Au walioko nchi ya jirani, sasa yeye na yeye kwa mfano kina Yemen huku, wao wanakwenda hata kwa miguu wakati mwingine, kwa sababu ni mipakani tu, anaweza kwenda hata kwa miguu. Au mtu aliyoko ndani ya Saudi Arabia, je, yeye vile vile anapata hizo fadhila za kufutiwa madhambi? Naam, anapata hizo fadhila za kufutiwa madhambi. Swali hili umenikumbusha ya kwamba kuna mtu mmoja wakati nazungumza kuelezea fadhila ya kuswali katika msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Aqsa ule ulioko Palestina. Kuna hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayeswali swala moja katika msikiti wa Maka ni sawa sawa na kuswali swala 100,000 katika misikiti mingine. Kwa maana ya kwamba mtu akiswali Maka swala moja tu, basi ukiswali katika misikiti yetu mingine yote duniani, ukaswali ukiachilia mitaa miwili iliyobaki wa Madina na wa Maka, ukiswali katika misikiti mingine duniani swala 100,000 ndio sawa na kuswali swala moja tu katika msikiti wa Maka. Subhanallah. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema katika msikiti wa Madina ukiswali swala moja ni sawa sawa na kuswali swala 1000, sawa na kuswali swala 1000 katika msikiti mwingine. Unaona? Na katika msikiti wa Aqsa Mtume akasema atakayeswali swala moja basi ni sawa na kuswali swala 500 katika misikiti mingine. Yaani ukiswali swala 500 katika misikiti mingine ndio unapata fadhila ya kuswali swala moja katika msikiti wa Aqsa. Sasa mtu mmoja ndio akaniuliza, sasa je, wale wanaoswali pale pale Maka, si fadhila zao sasa zinakuwa kiasi gani sasa? Maana mtu anaswali alfajiri, anaswali adhuhuri, anaswali alasiri, magharibi, isha, Ijumaa, Idi, zote anaswali pale Maka. Kwa hiyo fadhila zake kwa kiasi gani yeye anatushinda sisi? Ndio nikamwambia naam, hiyo ni katika fadhila, dhalika fadlullah yu'tihi man yasha. Na sisi tunaweza kuwazidi kwa namna nyingine, kwa khairi na ikhlas na vitu kama hivi. Na mtu yuko pale pale Maka lakini hata kuhiji hajafanya au haendi kuswali. Sasa huwezi kumlinganisha. Kwa hiyo hizi ni fadhila za Allah kama ilivyokuja kile kisa cha wale masikini waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, matajiri wanatoa mali zao, wanatoa vipando vyao, vinaenda jihadi, vinapigana. Sisi maskini hatuna vipando, hatuwezi kutoa mali, hatuna mali za kutoa kuwasaidia mujahidina. Sasa tufanye nini? Ndio Mtume akamwambia semeni subhanallah, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, mtawazidi wale matajiri. Kwa hiyo baadaye wakawa wanafanya sasa kwa wingi adhkari hizi ili wapate fadhila nyingi hata kuwapita wale matajiri. Bahati nzuri, sijui tuseme au ni mbaya, maana yake ni nzuri, wale matajiri nao wakasikia kama maskini wamekwenda kwa Mtume na wameambiwa hichi na hichi ambacho kitawapata fadhila kuliko hata sisi. Je, na sisi kwa nini tusifanye? Na wao vile vile wakaanza kuzifanya zile adhkari ambazo walizopewa wale maskini na kutoa mali zao zaidi kwa ajili ya kupiga jihadi na vipando vyao kwa ajili ya kuwasaidia Uislamu kwa ujumla wake. Sasa wakarudi maskini Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wanasikitika, wakamwambia matajiri nao wameanza kufanya ile ambayo sisi tunafanya, sasa washaanza kutupita tena, je, sisi tufanye nini? Akasema dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hizi ni katika fadhila za Allah anazowapa waja wake. Kwa hiyo kwa mtu pale Maka kama atakwenda kuhiji atapata fadhila hizo, na wewe ukitoka Maka ukienda kule inshallah Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia fadhila hizo hizo. Na ndio hivyo kwa wale wanapata fadhila katika ibada za swala ni kwa sababu wao katika maeneo yale, na alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu yetu Abdulaziz wa Tanga alikuwa anaulizia kuhusiana na utaratibu wa kuswalia maiti, maanake kuiweka maiti pale mbele wakati wa kuswali. Anasema amewahi kusikia mgeuze huku mwelekee kibla, sijui nani kichwa kileze magharibi, sijui kileze mashariki. Ni kwamba kuna namna mwanamke na mwanamume anaswaliwa, lakini wote wanalazwa namna moja. Kwa maana tuseme kwa mfano upande wa huku ndio kichwa cha maiti na upande huu ndio miguuni na huku ndio kibla. Kwa hiyo kichwa cha mwanamume manake maiti inakuwa imelaza ndani ya jeneza lake au imewekwa katika ile machela yake. Kwa maana kichwa kinakuwa upande wa kulia wa imamu, upande wa kulia wa imamu, na miguu inakuwa upande wa kushoto wa imamu. Na ndio na sisi tunaomswalia ni hali kadhalika ni hivyo hivyo, sote tunakuwa kichwa cha maiti kinakuwa upande wa kulia na miguu inakuwa upande wa kushoto. Tofauti inakuja kwa mwanamke na mwanamume ni kwamba imamu anaposwalisha, ikiwa ni mwanamume basi atasimama usawa wa kichwa chake, maana imamu anakuwa hapa, kichwa cha maiti kinakuwa hapa, kwa hiyo anakuwa anaswalisha hivi. Ikiwa ni mwanamke, imamu anatakiwa asimame usawa wa katikati wa yule mwanamke, kwa hiyo anasimama hapa katikati, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswalia maiti. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yake tu. Kwa hiyo kichwa kinatakiwa isije kuwa kichwa kimegeuzwa, kimekaa upande wa kushoto, miguu imekaa upande wa kulia. Yote mwanamume na mwanamke wote miguu yao inatakiwa ikae, kichwa kikao upande wa kulia, miguu ikae upande wa kushoto. Tofauti ni kwamba mwanamume imamu atasimama usawa wa kichwa, na kama ni mwanamke atasimama imamu usawa wa katikati ya yule mwanamke. Hiyo ndio tofauti iliyopo katika kuswalia. Basi hakuna mashaka mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sasa swali lake lingine alikuwa anauliza kuhusiana na katika kuzika, je, kuna ujira ambao wanapewa wale ambao wanakwenda kuzika? Haya mambo hayapo katika sheria. Tunaweza tukasema wakati mwingine kuna vitu vingine tunaviingiza ambavyo hata wakati mwingine havihitajiki. Sisi wenyewe tunaweza kushiriki, kama ni kwenda kuchimba kaburi kwa ndugu wa marehemu, tukaenda tukachimba, tukachukua maiti wetu, tukaja tukamzika. Sema inatokea wakati mwingine watu wanakuja kuweka vitu kama vile magari ambayo wanakuja kutolewa gharama za kusafirisha maiti. Kuna gari maalum limetengenezwa, limeandikwa kabisa inna Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kullu nafsin dha'iqatul maut, sijui na nini na nini, imepambwa ile na aya mbalimbali za haya. Yote hayapo na yamekatazwa kama anavyosema Sheikh Al-Albani katika kitabu chake Sifa Salati na nini Ahkamul Janaiz, yani hukumu ya jeneza na mambo ya uzushi yaliyozushwa katika haya. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni kuwa na usafiri maalum wa kusafirisha maiti. La, wanakataza kabisa. Sheikh Albani anasema haifai kuwa na gari maalum kwa ajili ya kusafirishia maiti. Almuhimu, ukija katika masala ya kuja kuwalipa, inawezekana kwa sasa kuna wakati mwingine wale wanaoshughulika katika maeneo yale wamefanya kama ni kibarua, nayo vile vile katika sheria moja kwa moja haikubali wala haikatai moja kwa moja, kwa sababu wakati mwingine inakuwa wao ndio wanaelewa utaratibu pale makaburini yalivyokaa. Kwa hiyo sisi tunakuja kumlipa yule mtu kwa ajili ya kazi ile ya kuchimba kaburi basi, lakini sisi ndio ambao tutamuingiza maiti kaburini na sisi ndio tutakaomzika. Lakini kama tukisema ni hawa ndugu waliozika na huyo shekhe aliyezika kwamba alipo ujira, hapo tutakuwa tunazusha katika dini ya Allah, kwa sababu hakuna malipo yote anatakiwa kulipwa shekhe au imamu ambaye atakuja kufanya kazi ya kumzika yule maiti. Kuna mambo mengine bid'a yanafanyika. Kwa mfano, wanakuja watu kusomea Qur'an pale mashekhe, alafu wanakaa wale shekhe na wanafunzi wake wanasoma Qur'ani baadhi ya aya sura fulani, alafu wanagawiwa 200 200 200 au sijui 300 300 300. Haya ni mambo ya bid'atul khurafat, hayamo katika sheria kabisa, kwa sababu hakuna kwanza kusomea maiti siku ile anazikwa kusoma Qur'ani. Aya za Qur'ani, liundhira man kana hayya. Qur'ani yenyewe inasema kwamba hii imekuja kwa ajili ya kuwaonya waliokuwa hai, sio kwa ajili ya kumsomea maiti. Na wakati mwingine tutasoma aya ambazo zinamkandamiza kwa sababu pengine alikuwa hatoi zaka wala haswali. Hasa tukamsomea waqimu salata wa atu zakata, lakini mtu mwenyewe atakuswali wakati mwingine alikuwa haswali. Kwa hiyo ni mashaka tunaweza kusababisha. Cha msingi ni kufanya kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu lana yusal. Endeleeni kumtakia istighfar, muombe ithbati. Kumwombea ithbati maiti ni kwa maana yake ni kumwombea dua aweze kujibu yale maswali matatu makubwa kaburini. Na ni maswali matatu makubwa tu: nani Mola wako, nani mtume wako, ipi dini yako? Akiweza kuyajibu maswali haya matatu vizuri, na kwa sababu alikuwa anaishi nayo hapa duniani. Kama ulikuwa huishi nayo, haumjui Allah, ni mshirikina, tariku swala, uswali, ufanya nini, huwezi kuyajibu haya maswali. Na vile vile hutojua mtume wako ni nani, hata kama ulikuwa unajua hivi sasa, kwa sababu utaghafilika na utasahau kwa sababu ya ile hali malaika wale wanaokuja wale kwa wanatisha. Kwa hiyo vile vile hatajua kwamba dini yake dini gani, kwa sababu alikuwa haifanyii kazi. Kwa hiyo cha msingi ni kuishi katika mafundisho ya Allah na mtume wake, ili maswali yao yawe mepesi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo masala ya kuchukua ujira kwa namna fulani ni kwa wale watendaji pengine wanaoandaa kuchimba kaburi na nini, sawa, lakini si wale watu wengine, kwa mfano shekhe na waliohudhuria kaburini, kwamba unawalipa kwa ajili ya ujira, bali tunachotakiwa sisi ni kumsaidia yule aliyefiwa, kumjalia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwatengenezee chakula watu wa Jaafar. Alipofariki Jaafar sahaba aljalil radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba na wanawake kwamba waandae chakula kwa ajili ya kuisaidia familia ya Jaafar, kwa sababu kad atahum ma yashghaluhum, wamefikwa na jambo ambalo la kuwashughulisha. Lakini sio sisi kwenda kula kwa yule mfiwa, maana kinaandaliwa chakula kule kwa mfiwa, tena sisi tunatoka kaburi tunaenda kula kama vile tunalipwa tena ujira. Hayo yote ni mambo ya bid'a, na Mtume amekataza. Na Sheikh Abdallah Farsi, mfasiri wa Qur'ani katika lugha ya Kiswahili, na kitabu chake kizuri kimeandikwa Bid'a za Matanga. Bid'a kimeandikwa bid'a, na miongoni mwa bid'a alizozitanga ni kuandaa chakula katika sehemu iliyofiwa. Kwa hiyo tujihadhari na hivi vitu, tusilete mambo ambayo hayamo katika sheria tukaingiza katika dini kuonyesha kwamba tuna mapenzi fulani zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Tunachotakiwa ni kuwasaidia wale waliofiwa. Kama tuna michele yetu tunakuja nayo, tunampa sukari, tunaiacha pale nyumbani kwa marehemu. Wale watu wa karibu pale kwa maiti wa yule mfiwa ndio ambao wanaweza kutengeneza chakula wakala pale, sawa. Lakini sisi wengine majirani na nini, tutosheleke na kwenda kumsaidia kuzika na kumwombea dua na kumpa matumaini na kumtuliza. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunakuwa tumemaliza shughuli zetu. Na Umu Aisha wa Mwanza alikuwa anataka kujua nini maana ya waashiruhunna bil ma'ruf. Waashiruhunna almuashara. Muashara maana yake waashiruhunna, na ukiangalia imekuja katika maana yake kaeni na wanawake vizuri, bil ma'ruf, kwa wema, maana kwa kadri ya kila mtu alivyojaliwa na Allah uwezo wake.
Ndio maana na mwanamke anatakiwa ajitambue kwa mume wangu ana uwezo fulani. Kwa hiyo kama anahitaji nguo kwa kadri ya uwezo wako mwanamume ulivyojaliwa, waashiruhunna, maanake fanyeni muashara, ongeeni nao maneno mazuri, waliwazeni, kwa sababu kina mama hawa ni watu ambao wameumbwa kwa ubavu kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukienda kwa kasi katika kujaribu sasa kumnyosha kama vile mwanamume mwenzio, utamvunja, nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anahitaji maneno mazuri, maneno ya kuliwazwa, maneno ya kupendeza, maneno ya kumfanya awe na utulivu, awe katika nafsi yake afurahi, ajue mume wangu ananipenda. Kwa hiyo unatakiwa, manake ni utulivu. Kwa hiyo muashara manake waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema, kaeni nao wanawake kwa wema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, na mtoto anasema kama mtoto wa miaka 7 tunaambiwa kwamba tumhimize kuswali na tumpige anapoacha kuswali akifikisha miaka 10. Hasa anauliza, je, na saumu tuanze kuwapiga katika muda huo huo? Naam, manake taklifa ya ibadati, manake ni kuingia katika taklifa ya kiibada ni pale mtoto anapobaligh. Na nasemekana ni kuanzia miaka 10. Kwa hiyo lakini akishafikisha miaka 10 bado wakati mwingine wengine bado hawajaingia katika baligh, manake hawajaona katika siku zao pengine kina wale mabinti au zile alama za kukomaa zile ambazo bado hawajakuwa nazo, basi unatakiwa kuendelea kumlea taratibu, kumzoesha ibada ya saumu, kumzoesha ibada ya kutoa sadaka, tauhidi, kusoma na nini. Ni vitu ambavyo anafundishwa taratibu tena mtoto hapo. Lakini katika ibada ya swala haswa, kwa sababu ndio msingi. Na ni kwa nini imetajwa swala? Kwa sababu anasema ni msingi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imadu din, kwa maana swala ni msingi wa dini. Faman aqamaha faqad aqama din, kwa maana atakayesimamisha swala basi amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama din, na yule atakayeacha swala basi amevunja dini. Kwa hiyo utaona maana yake swala ndio msingi. Na akasema katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, kitu cha mwanzo kabisa atakachoulizwa mtu siku ya kiyama akitoka kaburini ni swala. Ulikuwa una swali? Akisema naam, na itaangaliwa swala yake. Fa in saluhat, swala ile ikawa ni nzuri, alikuwa na swala na tohara yake ni nzuri, anakoga vizuri, anatia udhu vizuri, anasimama anaswali vizuri, anasoma vizuri, anarukuu vizuri, mpaka anatoa salamu vizuri, mashallah, swala yake imekuwa clear, safi. Fa in saluhat saluhat sairu amali, basi mambo yake mengine yote yanakuwa mazuri. Wa in fasadat fasada sairu amali, na ikiharibika basi na ibada zote zingine zinaharibika. Kwa hiyo ndio maana msingi umewekwa wa ibada ya swala. Hizi nyingine atafundishwa, lakini sio kwa nguvu vile, lakini baadaye kweli akishakuwa sasa ibada hiyo vizuri anaingia katika adhabu. Tumalizie kwa kusema anasema je, yafaa wanawake wa Kiislamu kuwasalisha wanawake wenzao? Naam, inajuzu, lakini wanasema mwanamke wa Kiislamu atasimama mbele kidogo, hatasimama kama imamu wa kawaida. Kwa hiyo nyuma wanasimama namna hii, alafu imamu wa kike anasimama mbele kidogo tu, hatasimama mbele kama mwanamume, bali anasimama mbele kidogo, na wanawake wenzao wanakuwa wanamwachia nafasi kidogo nyuma yake. Hawatakuwa nyuma yake kabisa hivi, bali kunakuwa kuna upenyo, wanakuwa wamesimama na yeye anakuwa mbele kidogo tu, kwa hiyo wanakuwa wamesimama naye karibu. Hivyo ndivyo ambavyo, alafu baadaye wenzao wanapanga kama kawaida, na anaweza kawasalisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na atasoma kwa sauti kama ambavyo imamu mwanamume anasoma, ila tu pasiwe na wanaume wengine. Na swali letu la mwisho ni kutoka kwa Umu Aljawad wa Tanga, limeshalijibu kuhusiana na michango ya mazishi. Nafikiri nimelijibu katika swali ambalo limetangulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo ambayo hayajithibiti, inategemea ni aina gani kwa ajili ya michango hii ni kwa ajili ya nini, na wakati mwingine kama ni ya kulazimishana au kuonyeshana, hii si mizuri, bali inatakiwa watu wamkabidhi mfiwa kisiri siri, basi ni bora zaidi kuliko kuandikishana mpaka na majina. Haya yote hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza kuleta fitna na mambo ambayo pengine hayatakiwi katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, niwashukuru wote walioweza kupiga simu na kuweza kuuliza maswali, na wale ambao hawakupiga simu lakini alhamdulillah wako pembezoni mwa runinga kwa ajili ya kusikiliza na kupata faida mbili tatu. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe haya tuliyoleta kwenu ninyi na haya ambayo tumeyazungumza yawe tumeyasibu katika haki, na kama tumekosea basi ni kutokana na nafsi zetu na shetani, na kama tumepatia basi ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba tuwafikishe na tukutanishe siku ya kiyama sote kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Niwatakie usiku mwema wenye furaha na amani mpaka tutakapokutana katika kipindi kingine kinachokuja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yenu Salim Shams nikisema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.